Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa na kombe la Azam Federation Cup, basi ni lile sakata lao ambalo waliweza kulipeleka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tuliweza kushuhudia Yanga waliweza kutuma maombi kwamba kuna wachezaji wawili wa timu ya soka ya Al Merrikh ya nchini Sudan waliweza kuchezeshwa kimakosa kutokana na chama cha mpira cha Sudani kuwafungia wachezaji hao kuto kujihusisha na soka mpaka mwezi Juni. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba Sports Club waliweza kuiandikia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwamba uchunguzi ufanyike, kisha baada ya hapo watoe majibu kama Simba ataweza kupata pointi 3 za mezani, kwa sababu kanuni na sheria za mashindano ya CAF zinasema kwamba mchezaji ambaye atacheza kimakosa katika mchezo bila kuruhusiwa, basi timu ambayo walikuwa wanacheza nayo basi itapewa pointi 3 na magoli 2. Na sasa tunaona Simba kwanza waliweza kutoa taarifa kwa umma kwamba klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kuwa imepeleka barua rasmi shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya Al Merrikh ya Sudani kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Sudani katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo uliweza kuchezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum, Sudani. Wachezaji hao ni Ramazan Ajabu na Bakiat Hamisi ambao walifungiwa kutokujihusisha na michezo kwa miezi 6 kuanzia Januari 21, 2021 kutokana na kila mmoja kuwa na mikataba ya timu mbili tofauti, ambapo inasemekana wachezaji hao waliweza kusaini mikataba katika timu ya soka ya Al Merrikh na timu ya Al Hilal ya nchini Sudan. Sasa unavyoambiwa kwa upande wa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia ni nini hasa kinachoendelea kule shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Unapoambiwa Manara amesema kwamba ofisa habari wa Manara amesema CAF bado haijajibu barua yao ya kuhoji uhalali wa baadhi ya wachezaji wa Al Merrikh kucheza mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mchezo huo ulikutanisha Al Merrikh dhidi ya Simba kule Khartoum, huku wakiwa wanatumikia adhabu ya kufungia, ambapo Manara siku ya jana kupitia press conference aliweza kusema hivi: CAF bado hawajatujibu rasmi, kwa hiyo watu waendelee kusubiri, watakapotujibu tutawataarifu Watanzania kama wamekubali malalamiko yetu au wamekataa. Ukisoma barua yetu tuliyoandikia CAF, tumeomba CAF ifanye uchunguzi, ijiridhishe kama wachezaji waliotajwa walikuwa na uhalali wa kucheza ile mechi. Hayo ni majibu ya Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia mchakato unaoendelea kule barani Afrika katika shirikisho la mpira wa miguu CAF kuhusiana na wao kuwashtaki wachezaji wawili kucheza kinyume na sheria zinazoendesha ligi zinavyotaka. Lakini kwa upande mwingine Manara ameweza kusema kwamba Watanzania watulie kwa sababu waliweza kuambiwa wale wafanye uchunguzi, na tunaona huenda CAF bado na wao wanapeleleza kuona ni nini haswa kilichotendeka. Lakini kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Sudani nao tunaona kwa upande wao waliweza kuzungumzia sakata hili, lakini CEO wa klabu ya soka ya Al Merrikh yeye kwa upande wake aliweza kusema kwamba wachezaji hao wawili wamefungiwa kucheza ligi kuu ya pale Sudani na sio mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji hao walistahili kucheza mchezo wa Simba. Hayo ni majibu kutoka kwa CEO wa klabu ya Al Merrikh. Kwa upande wake anasema kwamba klabu ya soka ya Al Merrikh inaruhusiwa kuwatumia wachezaji hao katika michezo mingine na tofauti ya ligi kuu nchini kwao Sudani. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Simba bado wanasubiria majibu, na ndio kama hivyo msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia na barua ambayo waliweza kuipeleka na ushahidi wote kwamba kwa sasa wanasubiria majibu kwa sababu bado hawajajibiwa na CAF. Dondosha maoni yako kwa sababu Simba wanaelekea katika mchezo wa pili dhidi ya Al Merrikh, ambapo mchezo huo tunaona Utachezeka jijini Dar es Salaam. Simba watacheza mchezo huo wakiwa uwanja wa Dimba la Mkapa bila mashabiki. Kwa mara ya kwanza Simba wanaenda kucheza mchezo huo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba huenda katika matokeo yale ya kwanza walivyoyapata basi ikawa ni sababu ya kuwafanya Simba kufanya vizuri. Wenyewe wanakuambia silent killers, maanisha kwamba mauaji ya kimya kimya, kwa sababu Simba watacheza bila mashabiki. Dondosha maoni yako, unaongelea vipi mchakato huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.